Siku hii ilikuwa ni kama majira ya saa 5 hivi usiku, siku ambayo mpenzi wangu na Naomi alikuwa yupo. Mimi kutokana na kutingwa na harakati za usingizi, nikaona ya kwamba mimi siwezi tena kuendelea kukaa hapo ukumbini kupiga stori na wao, basi mimi ilinibidi niingie ndani kwa ajili ya kwenda kupumzika. Nipo zangu ndani nasubiri kupumzika ama nangojea kupumzika, kwa mbali ni kama namna fulani hivi ya kama nasikia usingizi, lakini kama sisikii usingizi. Kuna minong'ono fulani hivi ya Naomi na mpenzi wake nilianza kuisikia, lakini kila baada ya dakika moja kuzidi kwenda mbele, sauti ya Naomi nilikuwa naisikia ikiwa inabadilika taratibu kabisa. Yaani ni sauti fulani hivi ya kikubwa ambayo kila baada mnavyozidi kwenda ndo zidi sauti ya Naomi inavyozidi kubadilika, kubadilika, kubadilika. Hatimaye Naomi taratibu akaanza kutoa miguno. Mimi binafsi sikuwahi kuisikia miguno ya mtu akiwa anafanya tendo la ndoa, yani mtu akifanya issue za kimapenzi. Mimi kwenye maisha yangu sikuwahi kusikia hata mara moja, na sikuwahi kusikia. Yawezekana labda ni mazingira ambayo niliotoka, yawezekana labda ni mazingira ambayo mimi nilokuwepo, ama mazingira niloishi na mimi kukuliwa. Sikuwahi kusikia sauti za kimapenzi, yani sikuwahi kusikia watu wakiwa wanafanya mapenzi. Naomi nimemkaribisha nyumbani kwangu, lakini Naomi anafanya mapenzi sehemu ambayo nilipomkaribisha, sehemu ambayo mimi sikuwahi kufanya mapenzi, lakini yeye anaifanyia mapenzi yeye na mpenzi wake. Mimi nilikuwa nasikia moment nzima ya Naomi akiwa anafanywa. Sikuweza kutoka nje kwenda kuwazuia, lakini niliwasikia mwanzo mpaka mwisho. Almost ilitumia kama lisali moja hivi. Na baada hapo Naomi akaja chumbani kwangu, mimi nikajifanya kama vile nimelala fulani hivi, mtu ambaye sielewi, lakini nilikuwa naelewa kila kitu. Na nilikuwa natamani ama nilikuwa na hamu huyu Naomi mpenzi wake aondoke. Baada ya mpenzi wake kuondoka, mimi Naomi nimweke kikao, nimseme vibaya mno, yani nimseme huyu kwamba, na hata kama ikiwezekana siwezi kusema kwamba nitagombana naye ama nitamfukuza, inawezekana labda ni yeye mwenyewe kwa hisia zake na kwa hamu zake, lakini ni mtu ambaye alinikwaza sana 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 sana. Kwa nini ufanye tendo lako la kimapenzi na mpenzi wako ndani kwangu? Kwa nini yani? Ama kivipi? Hii kitu ilinikwaza sana na iliniuma sana, na nilitaka kumwambia Naomi kwamba hichi kitendo ulichokifanya hiki umenikwaza. Lakini Naomi alikuja chumbani kwangu, akaingia chooni, akaoga. Baada ya kuoga akavaa, akapendeza, akasema Jessica, samahani, mpenzi wangu ameniomba, anataka kunitoa auti kwa sababu umechoka, sitaki nikusumbue, naomba lala, kesho asubuhi tutaonana, maana amesema atanirudisha kesho. Mimi sikuweza kudauti kwa namna yote mbele ya Naomi, nikamwambia tu sawa, nenda uwe na safari njema, ila hakikisha unalala huko huko, kwa sababu mimi sitoweza kumfungulia mtu mlango. Kaa ukijua ya kuwa huko unapoenda ulale huko huko, ukae huko huko, asubuhi kuta huko huko, usije ukarudi kwangu, mimi sitomfungulia mtu mlango. Rafiki yangu, mimi na rafiki yangu tunaivana sana, so rafiki yangu alibaki akicheka kisha akasema sawa, haina shida, basi baadaye baby. So akaniaga rafiki yangu na mpenzi wake wakaondoka. Baada ya kuondoka waliniacha mimi nikiwa niko peke yangu. So ile moment ilifanya nikumbuke sana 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 sana. Mimi usiku mzima nilipolala, usiku mzima nilipokuwa nalala, usiku mzima Jessica mimi Nipokuwa na kitanda, sauti za Naomi zilikuwa zinajirudia, zinajirudia, zinajirudia mara kwa mara, muda kwa muda, sauti za Naomi zikawa hazitoki kichwani mwangu. Asubuhi ikafika. Baada ya asubuhi kufika, mimi nikajiandaa kwenda chuo. Funguo kuna sehemu naziwekaga, so niliziacha pale napoziweka, lakini baadaye muda mimi niko chuo pia nilimwona Naomi akiwa amekuja darasani na yeye yupo kwenye lecture room amekaa. Nilikuwa na timing nimfuate Naomi then nimseme kwa upuuzi na kwa upumbavu ambao aliofanya ama alonifanyia wa yeye kuingia na mtu humo chumbani kwa ajili ama kuja kufanya mapenzi chumbani kwangu kwenye room yangu. Huu ni upuuzi ambao sijautarajia, sijauzania wala sijautegemea kwa wao kufanya mapenzi kwenye chumba changu. Lakini kuna moment kila nikikumbuka hilo jambo la kumsema na la kumkataza kwa kumkemea, sauti ya Naomi ile ya kimahaba ikawa inatinda kwenye utingo wa kichwa changu, ikawa inatinda kwenye ubongo wangu, ikawa inatinda mbele yangu. Ese, Naomi rafiki yangu ana sauti moja laini sana, nyororo sana. So mimi nikawa na assume kumwangalia Naomi. So ndio kwamba alikuwa anafanya kile kitendo yani sikupata nafasi ya kumfuata Naomi kwenda kumsema, lakini sauti ya Naomi nikawa naitamani kuisikia mara kwa mara. So rafiki yangu yupo kama rafiki yangu, tunakaa, tuna meeting, tunaongea tu kawaida kwa kawaida, tunapiga tu stories za kawaida, tunaongea kama kawaida, tukiwa kawaida kwa wenye kawaida, tukawa tunapiga tu stories za kawaida, maskini ya Mungu, tukawa tunaongea hapa na pale, hapa na vile, hapa na kule, tukawa tunaongea hivi na vile, hivi na vile, hivi na vile, hivi na vile. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ikapita, siku ya tano ikapita. Mimi nikawa natamani kuisikia ile sauti ya Naomi. So ikawa inafika stage kwenye issue hizi mpaka nikawa natamani kumwambia Naomi, mwite basi boy wako mje tena mfanye nisikie zile sauti, lakini siwezi kumfuata mtu kiungwana ama kikawaida ama kimatarajio kumwambia ama kumgusia momenti kama hizo. I say, ili swali lilikuwa gumu kwangu. So ikawa nafika stage hichi kitu kikawa kina take nafasi kubwa sana kwenye kichwa changu. So mi binafsi nikawa nahitaji nikimalize ama nikawa nahitaji kiniondokee mbele ya masikio yangu, nisikisikie tena, kisinikumbe tena, ama kisiwe kinaunguruma mbele ya masikio yangu. Hivyo nikawa napambana ama nikawa nataka hichi kitu nisikisikie tena. Taratibu una kumbukizi zikawa zinanikumba ama zikawa zinanitaka nifanye ama zikawa zinanitaka nitende ama zikawa zinanitaka nizikabili ama kuzishamili. Si kumbukumbu nyingine bali mimi nikawa naanza sasa kuingiwa na uvutio ama mtamanio wa mimi kuziangalia movie za ngono. Hapa namaanisha kucheki pono. Huu wakati ulikuwa napambana mimi na nafsi yangu moyoni mwangu. Mimi sikuwa na mahusiano na mwanaume yoyote, wala sikutaka kwenye maisha yangu na mahusiano, na sitaki na sihitaji na sitaki, sitaki, sitaki wala sihitaji kabisa kwenye maisha yangu kuwa na mahusiano. Lakini hili jambo mimi linanitake by personal, linanitake kwenye maisha yangu mimi binafsi. Mimi nalimalizaje? Natamani kuzisikia tena sauti ya Naomi. Nitamani kuisikia kwa mara nyingine tena, lakini siwezi kuisikia. Naisikia vipi? Siwezi kuisikia kwa njia nyingine yoyote, bali ni njia moja tu ambayo itanifanya mimi nisikie, ni njia ya kuangalia pono. So siku hiyo nikachukua headphone zangu kubwa, nikajipanga, nikajitenga, nikiwa niko peke yangu mimi kwenye chumba changu. Ndio Naomi alikuwa ametoka, alikuwa hayupo. So nikawa peke yangu, nikachukua simu yangu mimi, nikaanza kuplay pono taratibu kabisa nikiwa naziangalia. Naam, Elifoni ambazo nilizokuwa nimezivaa kwenye masikio yangu zikawa zinaniletea sauti ya Naomi taratibu, nikawa nazisikia. Nikasikia sauti za Naomi, nikasikia sauti za miguno, miguno ikiwa na unguruma kutoka kwa mwanamke kwa mwanaume. Nikawa naangalia pono tofauti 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 tofauti. Nisiwe muongo, mimi kama Jessica nikiwa nasema mbele yenu, siku hiyo niliishia kuangalia pono tu. Nilizika kuangalia pono kwa sababu nilikuwa nahitaji kusikia tu sauti za pono zilikuwa zinaunguruma pale na zinatokea. I say, nafsi yangu iliisha ama ilimalizika baada ya mimi kumaliza kuangalia zile video za ngono ama za pono. Kwa baada tu mimi kumaliza kuziangalia zile pono, nafsi yangu ilisunzulika na ilimalizika na ilisawazishika kabisa. Nikawa mimi niko fresh, nipo okay, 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 alright, yeah. Mimi nipo okay kwenye swala zima la kuangalia zile pono. Rubbish. I say noma sana. Sawa bwana, sio kesi. Nimeangalia pono kwa siku ya kwanza, nimelizika, nimejimaliza. So maisha mengine ya chuo yakawa yanaendelea, maisha mengine ya kimasomo yakawa yanaendelea. Masomo yakaenda na kuenda, masomo yakaenda na kuenda, masomo yakapita na kupita, masomo yakasomwa na kusomwa, masomo yakasomwa kwa kusomwa, masomo yakasomwa na kusomwa. Hatimaye sasa masomo yameisha fresh kabisa. Sasa haya maisha bwana yanabadilika sana. Mimi nilikuwa nachukia sana masuala ya ngono, nilikuwa nachukia sana. Yaani nilikuwa nachukia tu, sitaki, siyapendi wala siyahitaji kabisa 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 mbele yangu. Lakini kwa ukumbu wa fikra mimi nikawa nafikiria mapenzi kwa sehemu nyingine kabisa. Nikawa yani sijui niseme vipi nieleweke, ila twende utanielewa, twende utanielewa nilikuwa namaanisha. Kwa mara nyingine nikawa na hamu tena ya kuangalia pono. Lakini mara hii kwenye mwili wangu kama vile kukawa kuna vitu vipo vinatembea tembea, vinanitawala na vinatawala. Sasa ikawa sio kuangalia pono tu, nikawa natamani kuangalia pono ni yani ni naniliu, yani ni nijilizishe kutokana na nini na mimi kuangalia pono. Yani kwa sababu kuna vitu vilikuwa navisikia kwenye mwili wangu na vinataka vitoke, vinatakiwa vitoke. Yani I say mimi nadhani kwa wanawake wenzangu mnanielewa nikisema ya kwamba kuna vitu nataka vitoke kwenye mwili wangu, najua nimeelewa nimaanisha nini. Sasa leo nikajifungia peke yangu ili niangalie pono kisha nivitoe hivyo vitu. So uangaliaji wangu wa pono nikawa na it means kujishika ama kujishika sehemu zangu za siri, nikamaanisha kwenye sehemu yangu ya haja ndogo kutolea, nikawa natamani sana nishike. So nikawa naangalia pono huku nikiwa najisugua kwenye ile sehemu, huku nikawa najisugua kwenye ile sehemu, huku naangalia pono, huku najisugua kwenye ile sehemu, huku naangalia pono, najisugua kwenye ile sehemu, najisugua, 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 najisugua kwa ladha ya pono, kwa ladha kujisugua, kwa ladha kuangalia video ya ngono, kwa ladha kujisugua, nikajisugua, nikajisugua. Mwisho wa siku maji mepesi, maji yenye uteute yakatoka sehemu ambapo kunapotokaga haja ndogo, yale maji yakatoka mpaka yakailowesha nguo yangu ya ndani, kwa sababu nilikuwa tu niko mtupu kasoro nguo ya ndani kuivaa. So yalilowesha nguo yangu ya ndani yote yote yote, nguo ya ndani ililoa vya kuloa, nguo ya ndani imeloa, nikawa nimeloa. Baada ya kumaliza kufanya hicho kitendo, nilipitiwa na usingizi mmoja mzito, kwa sababu pindi yale maji maji yalipokuwa yanatoka nilikuwa nasikia nguvu nyingi sana, na nilikuwa nasikia raha moja mfano hakuna, yani nilisikia raha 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 raha.
Mpaka namaliza kufanya nilisikia raha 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 mfano hakuna. So nilivyoangalia, nilivyojifanya, nilivyokujifanya ni jambo lepesi na la kueleweka, nilikuwa najichua. Ndio nimaliza kujichua mimi nikasikia usingizi mmoja mzito sana, hivyo nikalala. Nimelala usingizi mzito, nimekuja kuamshwa na mgongo wa Naomi. Naomi akawa anagonga ndani kwangu kwa nguvu sana. So niliposikia Naomi anagonga, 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 ikabidi mimi niende kumfungulia Naomi, lakini nilikuwa nimechoka. See. So nikamfungulia Naomi mlango, Naomi akaingia ndani, maisha mengine yakaendelea, lakini mimi ilinibidi niende kwanza nikaoge ili mwili niweke sawa. Siwafichi, siku hiyo ilikuwa ni siku ya pili mimi kujisikia flavor nzuri sana, kusikia raha sana mbele ya maisha yangu. Baada ya muda kadhaa nika feeling na nikajipa imani ya kwamba kumbe maisha yanabadilika sana. Mimi binafsi nilikuwa sipendi ama sitamani ama sitaki kufanya ngono, na nilikuwa nawaona wenzangu wanaofanya ngono na wanafanya kitendo cha ngono ni wahuni, wahuni wa kutupwa, wa kutupiwa, na mimi ndo nikawa najiona niko smart sana, niko msafi sana. Kumbe ungono kwenye ngono, afanya ngono kwa ngono. E bwana, usimlaumu mtu akiwa anafanya ngono. Hiyo ndo imani yangu pekee nilipata. Wale wana haja zao na wanatimiza kwa mpango wao. Mimi taratibu nilianza kujitimiza haja zangu kimpango wangu mimi, kivyangu vyangu mimi mwenyewe kwa siri yangu. Kwa mara ya kwanza nikaanza kujichua, lakini swala la kujichua mimi kwangu halikupita siku tatu wala siku nne. Kwa mara nyingine tena nikatamani nijichue tena, nikajichua tena, nikajichua tena, zapata kama mara tano hivi nikawa najichua. Lakini nikijichua kwangu mimi nikawa naangalia picha za ngono. So kiimani hapa mimi ili nijichue vizuri nilikuwa ilibidi niangalie movie za ngono ndio nijichue vizuri. Sasa kuna mentality taratibu ikawa inaanza kujijenga kwenye kichwa changu kwamba huyu mwanamke ambaye mimi namwangalia kuna raha fulani hivi anaipata zaidi, kwa sababu mimi sawa nafanya, lakini hapa mimi sifikii. Hivyo mimi ilinibidi ama ilinitaka ili nilizike zaidi na hichi ninachokifanya, basi itabidi na mimi nifanyiwe kama anavyofanyiwa mwanamke wa humu anayefanyiwa. So na mimi kama vile nataka kufanyiwa, I say mtihani wa ngono uwaga haupangwi, ila ngono inakuja kihisia. Issue ya ngono kama binti wa kike inapokukumba na kukufika huwa hauipangi wala hauitegemei, bali inakuja. Mimi kwenye mwili wangu kimatamanio yangu nikawa natamani kufanya ngono, natamani kufanya mapenzi na mwanaume, natamani mwanaume anishike matiti yangu, natamani mwanaume anishike baadhi ya viungo vyangu, natamani mwanaume anishike sehemu tofauti tofauti kwenye mwili wangu. Mimi sasa nikawa nimesahau kila kitu cha kimahusiano, nikawa nimekisahau. Mimi nimesahau kwamba mimi ni mpenzi wa mtu, mimi nikawa nimesahau kwamba mimi ni mchumba wa mtu, mimi nikawa nimesahau kwamba mimi natakiwa nije kuolewa na mlume, na mlume anatakiwa mimi anikute nikiwa bikra, nikiwa na usichana wangu. Vitu hivyo vyote nilivisahau, na mimi akili yangu, mawazo yangu, mataka yangu na utaka wangu wote nikawa najipa imani na najipa moyo, mimi nitafute mwanaume ambaye atakayeniridhisha. Mwanaume akiniridhisha, kwanza kwanza nilikuwa naogopa, kwa sababu pindi nitakapohusika na mwanaume ama mimi pindi nitakapoingiliwa na mwanaume, usichana wangu utatoka, na pindi usichana wangu ukitoka, mimi tena nitakuwa sina bikra, na kama sina bikra mlume hawezi kunioa, na kwenye issue kuoa itakuwa ni ugomvi mkubwa. So mara ya kwanza nilikuwa na imani hiyo na nilikuwa najizuia na nilikuwa sitaki kufanya wala kutenda, lakini sasa tunavyoongea mawazo ya hayo, imani hiyo haipo kabisa, imepotea, imefutika, yani sioni na wala siogopi chochote kuhusiana na mlume. Na kiufupi mlume nilimsahau.
Kuna siku moja shemeji alikuja kuja kumuulizia Naomi, lakini kwa bahati mbaya Naomi alikuwa hayupo na alikuwa hapatikani. So shemeji akaja pale. Baada ya kuja shemeji akasema Naomi ameniambia nitamkuta hapa. Nikamwambia hapana, Naomi hapa hayupo. So basi atakuwa yuko mbali, ngoja basi nimsubiri Naomi arudi. Nikasema sawa basi haina shida, tumsubiri tu hapa. So ngoja tu nikupe kampani tu. Mimi nikawa na shemeji yangu tunapiga stories hapa na pale, za hapa na pale. So mimi nikawa nasikia raha sana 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 nilivyokuwa napiga story na shemeji yangu, nilivyokuwa naongea na shemeji yangu, mimi kuna uraha fulani hivi kutoka kwa shemeji, nikawa nasikia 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 imani kwenye kichwa changu, kwenye macho yangu, nikawa namuona Naomi rafiki yangu anapata raha sana sana sana. So Naomi alirudi, shemeji alikaa mpaka jioni. Baada ya kukaa mpaka jioni, shemeji akasema hebu tutokeni leo. Mimi, Naomi pamoja na shemeji tulitoka tukaenda out. Kwenda out kule tukawa ni club, tunacheza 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 tunacheza. So Naomi yeye akawa anacheza na mpenzi wake na mimi sina pesa na nini. So moment fulani hivi kama za kubambiana. So akacheza akacheza, mwisho siku Naomi alichoka kucheza, then mpenzi wake akawa bado anaendelea kutaka vibe na nini. Mwisho siku Naomi akasema hebu kacheze naye basi bwana. So ilikuwa ni kama vile kishikaji. So kucheza na mtu kwenye moment kama hii, yawezekana sio mpenzi wako, but akawa tu ni mtu wako wa karibu. Na hivyo mimi Naomi kama vile mpenzi wake anahitaji kucheza na mtu, na mimi nikawa nipo tu nimekaa. So akaniambia basi na basi hata cheza cheza basi kidogo fly fly. So mimi nikaenda kucheza na shemeji yangu. So kwenye kucheza cheza akawa ananishikashika ananishikashika, mwisho siku akanigeuza, mimi nikawa naangalia mbele, yeye akawa nyuma yangu akiwa yeye anaangalia mbele. It means ni kwamba akawa ananibambia. So mimi kwa mara ya kwanza sijawahi kubambiwa, leo nabambiwa. So imani na fikra, mimi nikawa nacheza shemeji yangu huko nikiwa nabambiwa nabambiwa, lakini maumbile yake ya kiume yakawa yananikandamiza sana sana sana, na nikawa na feeling nyingine tofauti kabisa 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 mimi mbele ya shemeji yangu. Kwa mara yangu ya kwanza mimi ni kama nahisi maungo ya mwanaume yamenishika mbele ya mwili wangu, yameushika mwili wangu, yameukumba mwili wangu. Mimi kama mimi. Mimi ni binti ambaye sijawahi kushiriki mapenzi ama kufanya mapenzi, lakini takwimu, mahitaji, mihemko na hisia za kufanya mapenzi zinanihukumu kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Je, mimi nitafanyaje na nitaepukaje swala zima la mimi kufanya mapenzi?